Utakuta ametumia tafasiri au maneno yafuatayo. Utakuta akisema hivi: some people continue to trust God even when troubles happen. God will bless those people if they show that they really trust him. He has promised to give this gift to all people who love him. Nataka nikuoneshe hapa ya kwamba wako watu ambao wanaendelea kumwamini Mungu na kumpenda Mungu hata wanapopita katikati ya majaribu au hata wanapopita katikati ya changamoto, wanaendelea kumwamini Mungu. Na Mungu anasema hawa watu Mungu atawabariki, Mungu atawabariki. Na kwenye Kiswahili anasema ukiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Manake jaribu limebeba msimu mpya ndani yake. Na kuna mtumishi mmoja au ndugu mmoja aliwahi kuimba akasema, jaribu kwa mtu si kwamba ametenda dhambi, lakini ni muda au ni kikombe ambacho lazima akinywe, kwa sababu Mungu anajivunia mtu kama huyo. Kwa sababu watu wengi wanafikiri mtu anapopita kwenye jaribu ni kwa sababu ametenda dhambi, na wanajua mtu anayepita kwenye jaribu ametenda dhambi, na hawajapata ufahamu, au watu wengi hatujapata ufahamu ya kwamba jaribu linaweza likatoka kwa Mungu au likatoka kwa shetani. Na ndio maana watu wengi wanapopita kwenye majaribu, ndani yao cha kwanza wanakuwa na moyo wa kukemea hayo majaribu, lakini wanashangaa wanakemea hayo majaribu na hayaondoki, hayaishi, kwa sababu hayo majaribu, si kila jaribu limetoka kwa shetani. Kuna majaribu mengine yanatoka kwa Mungu. Na ndio maana Mungu anasema heri mtu astahimilie majaribu. Hajasema heri mtu anayekimbia majaribu, anayestahimili majaribu. Na akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Manake ndani ya jaribu kuna msimu mpya, au Mungu anapotaka kukupeleka msimu mpya wa kimaisha, lazima kwanza atakupitisha kwenye mtihani au atakupitisha kwenye jaribu. Na ndio maana nazungumza hapa kwamba heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Na fungua pamoja nami kabla siendelea kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 na ule mstari wa 16, nikusomea hapo tuweze kusogea mbele tena kidogo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na ule mstari wa 16. Ule mstari wa 16 anasema hivi: aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Nataka nikuoneshe habari ya kwamba Mungu aliwapitisha wana wa Israeli jangwani, na anasema lengo lake ni ili apate kuwajaribu au kuwatweza. Alafu hakuwa na lengo la kuangamiza, alikuwa na lengo la kuwatendea mema katika mwisho wa hayo majaribu. Kwa hiyo ndio maana nikakueleza, jaribu lolote lile unalolipitia uwe na uhakika limebeba msimu mpya wa maisha yako. Ukishavuka hilo jaribu, lazima kuna ukurasa mpya wa maisha yako utafunguka. Na ukisoma kwenye Biblia utagundua hakuna mtu yoyote ambaye Mungu alimpeleka msimu mpya wa kimaisha bila kumpitisha kwenye jaribu. Kwa mfano, ukisoma habari za Ibrahim, ukisoma habari za Yusufu, ukisoma habari za kina Isaka, ukasoma habari za kina Samson, walipita mahali pagumu kwanza kabla Mungu hajawapeleka katika msimu mpya wa kimaisha. Na watu wengi wanapoomba Mungu awabariki au Mungu awainue, wanafikiri kwamba madamu wameomba atalala leo ni maskini, alafu kesho ataamka tajiri. Watu wengi hawajajua njia ambazo Mungu anazitumia kukupeleka msimu mpya wa kimaisha. Na kwa mtu ambaye unaogopa majaribu, uwe na uhakika maisha yako yatabaki vile vile, kwa sababu jaribu, uwe na uhakika limebeba msimu mpya kwa ajili ya maisha yako. Na Mungu alitaka tujue ya kwamba anapotaka kukupeleka hatua mpya ya kimaisha, lazima kwanza atakupitisha kwenye mtihani. Na mimi ni mwalimu by professional. Tunapokuwa kule shule, hakuna mwanafunzi ambaye anaenda ngazi mpya ya kimasomo bila kwanza kupewa mtihani. Na tunapompa mtihani mwanafunzi, hatuna lengo la kumkomoa, lakini tuna lengo la kupima Kwamba huyu mwanafunzi ameiva, anastahili kwenda msimu mpya wa kimasomo, anastahili kwenda ngazi mpya ya kimasomo au ngazi mpya ya kielimu, na hawezi tu akajiendeaendea tu bila kupimwa. Na utaratibu wa kupimwa ni utaratibu wa kiroho, ya kwamba Mungu anapotaka kutoa level moja ya kimaisha kupeleka level nyingine, lazima kwanza atakupima ya kwamba huyu mtu anastahili kwenda level nyingine au bado hajastahili. Na uwe na uhakika ukifeli huo mtihani ambao Mungu anakupa, utakalili darasa, maanake maisha yako yatabaki hapo hapo, hakuna kitakachobadilika kwenye maisha yako. Na ndio maana wana wa Israeli walipofeli ule mtihani jangwani, waliongezewa tena muda wa kukaa jangwani, kwa sababu walinung'unika, wakalalamika. Hawakujua kwamba ni Mungu anawapitisha hapo ili apate kuwajaribu na ameandaa kuwatendea mema katika mwisho wao. Hawakujua, ndio maana walianza kulalamika. Na kuna watu wengi ambao tunapita kwenye majaribu, kuna mtihani unaopitia, na kwa sababu haujajua kwamba hilo jaribu limetoka kwa Mungu, cheki ndani yako, umeanza kunung'unika na kulalamika. Unatembea njia nzima unalalamika bila kujua kwamba huo mtihani ni Mungu ameuleta kwenye maisha yako, na kupitia huo mtihani kuna mahali Mungu amekusudia kukupeleka. Ikiwa huo mtihani utashinda, kuna viwango Mungu amekusudia kukupeleka, na usipofaulu huo mtihani, uwe na uhakika utabaki hivyo hivyo au utabaki level hiyo hiyo. Na wale ambao wanaelewa, angalia kwa mfano kwenye maisha yangu mimi najua ninapopita kwenye msimu wa majaribu au kwenye msimu ambao una majaribu ya aina mbalimbali, ninajua ya kwamba nikivuka huu msimu, najua kuna msimu mpya utafunguka, kuna kiwango kipya cha maisha kitafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Wale walionielewa hapa wangemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo ninapoona kitu cha namna hiyo, kati ya vitu nikiwa kwenye huu msimu wa jaribu, nitakachomwomba Mungu, nitamwambia Mungu, naomba unipe kunyamaza, naomba unipe kunyamaza, kwa sababu unaweza ukaongea, kumbe ni jaribu ambalo ni kama daraja kwako, linataka kukuvusha kwenda viwango vipya vya kimaisha. Na kwa sababu hujajua, ukishaanza tu kulalamika au kunung'unika, Mungu anakupiga miaka 40, manake unaendelea tena kukaa hapo hapo. Bwana asifiwe. Na kwenye maisha yangu ninapopita kwenye jaribu, lazima nikivuka hilo jaribu, kuna msimu mpya utafunguka, kuna viwango vipya vitafunguka. Kwa hiyo baada ya kujua, nimekuwa nikimwambia Mungu, ninaomba unipe majaribu, sio maombi mepesi, ni kwa sababu najua jaribu lolote ni daraja la mimi kuvuka kwenda level mpya ya kimaisha. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa hiyo wale mnaoandika asubuhi hatukwenda kwa mtiririko huu, wale mnaoandika, andika lengo la somo hili, andika lengo la somo ni ili kuimarisha na kurudisha imani yako iliyopotea kutokana na mahali unapopita, ili kusaidie katika kushinda jaribu lilonalo au unalolipitia, ili uweze kuingia katika msimu mpya wa kimaisha. Lengo la somo ni ili kuimarisha na kurudisha imani ndani yako iliyopotea kutokana na mahali unapopita, ili hiyo imani ikusaidie katika kushinda jaribu lilonalo au unalolipitia, ili uweze kuingia katika msimu mpya wa kimaisha. Na mimi sikuombea hilo jaribu liondoke kabisa, sikuombea hilo jaribu liondoke, ila ninakuombea uweze kulishinda hilo jaribu katika jina la Yesu, kwa sababu hilo jaribu likiondoka kwako, linaondoka na ile baraka au linaondoka na ule msimu mpya ambao Mungu amekusudia ufunguke kwako. Na ukisikia mtu anaomba kwamba naomba ili jaribu liondoke, hajaelewa kilichoko ndani ya jaribu. Tunaenda sawa? Na mimi sikuombea hilo jaribu liondoke lilonalo, na kuombea Mungu akusaidie uweze kulishinda hilo jaribu unalopitia. Na ukishalishinda hilo jaribu, uwe na uhakika kuna majira mapya yatafunguka kwenye maisha yako, kuna ukurasa mpya utafunguka kwenye maisha yako. Sasa nakwambia, jaribu lolote unalolipitia, hilo jaribu ni daraja la kukuvusha kwenda msimu mpya wa kimaisha. Kwa mfano, kuna dada yangu mmoja ambaye alipita kwenye vita kazini, ofisi nzima wamemchukia, na walipomchukia wakaenda kumtengenezea visa, wakamtengenezea visa. Yule dada akahamishwa ofisi, alikuwa na cheo angalau Akashushwa cheo na akahamishwa na ofisi. Na alipohamishwa ofisi, yule dada akaanza kulalamika ya kwamba alikuwa anamwomba Mungu ampandishe, ampe cheo kingine kipya, maana amekaa kwenye kile cheo kwa muda mrefu, anaomba Mungu ampandishe. Na anasema wamekuwa wakija watu wengine wanapanda, yeye yuko pale pale. Kwa akaanza kuomba maombi ya Mungu kumpandisha. Anasema alipoanza kuomba hayo maombi, ghafla kukainuka vita ofisini, akachukiwa na kila mtu, na hakuna mtu alitamani kumwona yule dada. Sasa yule dada akajiuliza, Mungu, nimeomba unipandishe, kwa nini ndio umesababisha nikachukiwa? Nilipoanza kuomba ili niinuliwe, ndio vita imeanza ofisini, kila mtu amenichukia, hakuna anayetaka kuniona. Na yule dada akanitafuta, nikamwambia, dada, ndivyo Mungu anavyojibu maombi. Si umeomba akupandishe, ndio Mungu anaanza kukupandisha. Akasema, mwalimu, wewe hujui Mungu ananipandishaje wakati kila mtu amenichukia? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia njia za Mungu sio sawa na njia za mwanadamu. Tunaenda sawa? Wewe ungeomba Mungu akuinue kesho, lakini ile umeomba Mungu akuinue ghafla kila mtu amekuchukia. Sasa yule dada alipohamishwa cheo, aliposhushwa cheo na akahamishwa ofisi, akanitafuta akaniambia, Mwalimu Emilian, hata Mungu wako kuanzia leo simtaki. Kuanzia leo kana Mungu wako huyo simtaki. Nikamuuliza kwa nini? Badala ya kupandishwa nimeshushwa cheo na nimepelekwa kwenye ofisi mbaya. Huyo Mungu wako kanaye simtaki. Na akaacha kwenda ofisini. Na akaacha kwenda kanisani kabisa, akaacha na kuomba. Alipopelekwa kwenye ile ofisi mpya, wao waliomshusha walikuwa wamemkomoa yule dada, lakini hawakujua kwamba njia za Mungu sio sawa na njia za wanadamu. Wanaonielewa hapa wangemshangilia Bwana.